Nkane. Nkane Dennis anaipenyeza ndani kule kumtafuta Mzize. Faridi Musa. Faridi cheza tena na Nkane. Nkane anaizungusha ndani kule na gonga kichwa kule. Wanatangulia Yanga. Anaona haina haja kushangilia. Hatimaye pengine anarejea mara baada ya kufanya vizuri sana namba ya kwanza na kuingia Yanga, mambo yakamwendea vigumu. Ikimchukua dakika 10 tu. Crispin Ngushi, pasi maridadi ile imetoa kwenye kichwa chake, heda moja tu ndani ya nyavu.
Salum Said, mlinzi wa kati ambaye ni super kweli kweli, inawezekana alipewa kazi ya kumzuia Mzize, lakini kumbe kuna watu wengine ambao ni matata zaidi ya Clement Mzize. Nilikwambia mapema tu kwamba wasipokuwa makini timu ya Jamhuri inawezekana pia ubora wa wachezaji wa timu ya Yanga ukawaliza. Wameshindwa kufanya touch marking free header.
Coming defender ambao unaona kabisa baadaye saidia timu kadhaa tu za ligi kuu, hata timu ya taifa pia. Umri wake bado unamruhusu. Dennis Nkane. Nkane anaiweka kwenye njia huku, apambane pambane nayo ile. Ngushi anazidiwa maarifa, kaichukua sasa. Mzize anaichopu ndani kule, nafasi nyingine tena. Oh! Kismati kiko kwake, ama unaweza ukasema ameamka vyema leo. Crispin Ngushi ameamua kurejea tena kwenye usukani wa kuongoza mashambulizi kwenye kikosi cha Yanga. Amepata nafasi mbili, kazitumia zote mbili. On target mbili za Yanga, magoli mawili. Jamhuri wajiangalie, mambo huenda yakawa magumu kama wataendelea kucheza namna hii.
Makosa ya Mudrik ndiyo ambayo yanawagharimu timu ya Jamhuri.
Kwa hivyo kwamba unaongoza mbili bado unasimama kutoa maelekezo kwamba haya, anaongana nao Mzize, kiza chini, nafasi ile kwa Gangalia, goli la tatu. Kibwana Shomari hatimaye mara baada ya maelezo mengi ya kazini kwake kuna kazi, sasa ameamua kuionyesha kazi na yeye. Kibwana Shomari mwalimu anausindikiza mpira ule kwenye nyavu. Kama zinakasirika basi zitakuwa zina hasira kubwa sana nyavu hizi, maana imeruhusu magoli matatu. Kama zinafurahi itakuwa meno yote 32 yako nje. Hali tete kwa Jamhuri, wananchi wakiendelea kutakata hapa New Amaan Complex.
Ni touch moja tu ya Shomari, ni touch moja tu ya Kibwana Shomari ndio ambayo inawaandikia Yanga bao la tatu.
Sigino maridadi kile Fidelis ikiwekwa pembeni huku sasa, wamechelewa wote wawili, ukienda nje faida ya kurusha inakuwa ni ya Yanga. Alichelewa ile Yunus Bakari. Ngushi weka kwenye njia kumtafuta Mzize. Mzize ameingia nao ndani sasa, bado ndani ya boksi. Mzize anampiga chenga mpaka golikipa anaweka kwenye nyavu, goli la nne. Ameamua kuwamaliza wote, abaki yeye na nyavu. Jamhuri, Jamhuri, Jamhuri. Goli la nne kwa Yanga. Kuna dalili ambayo si nzuri sana kwa Jamhuri. Kuna kipigo kama watu wanataka kukopi na kupesti hapa. Clement Mzize anaipatia Yanga goli la nne.
Ilikuwa ni pasi nzuri ambayo imewekwa na Crispin Ngushi. Diagonal run ambayo pia imefanywa na Clement Mzize pia imekuwa ni miongoni mwa njia nzuri ambayo imerahisisha bao hili ambalo ni la nne kufungwa. Hapana shaka kasi ya wachezaji hawa, maamuzi ya haraka pia, pasi fupi fupi na pasi ndefu kwa asilimia 90 zinakubali.
Ameweka ndani kule, atafuta Nkane naye anatumbukiza ndani kule, imepishana ile Alma Nusra ikutane na Nungunungu, wanamwambia mpe pale, amempa Skudu Makudubela ndani ya boksi. Makudubela! Zile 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 walizopewa KMC, zile zile za JKT na zile zile pia zile zile, sasa zimefika tano. Jamhuri 0 Yanga magoli 5. Hali tete, Jamhuri, Jamhuri.
Jamhuri.
Makosa ya kutofanya tight marking kwa wachezaji ambao ni hatari zaidi kwa timu hiyo ya Yanga ndiyo ambayo yanazidi kuiadhibu timu ya Jamhuri. Alikuwa huru kabisa Skudu Makudubela ndani ya eneo hatari. Imekuwa ni nafasi nzuri pia ya kuandika bao la tano. Mpira Gamondi linaonekana hapa katika uwanja wa New Amaan Complex.